Katika mahakama ya Voi baada ya ombi la kuondolewa kwa kesi hiyo kuwasilishwa leo.
Hatima ya kesi hiyo itaamuliwa kesho na hakimu mkazi Fredrick Nyakundi. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Saa 3 asubuhi, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aliwasili katika mahakama ya Voi, kaunti ya Taita Taveta. Sonko alikuwa ameandamana na mawakili wake. Hapa upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kuondoa kesi. Mawakili wa Sonko walikubaliana na agizo hilo, jambo lililoonekana pia kumpa afueni gavana huyo. Hata hivyo, hakimu mkazi Fredrick Nyakundi alisema kwamba atatoa kauli yake kesho asubuhi, huku ikitarajiwa kwamba kesi hiyo itazikwa katika kaburi la sahau. Inasemekana kwamba kubadilika kwa mkondo wa kesi kulitokana na mlalamishi ambaye ni kamanda wa polisi eneo la Pwani, Rashid Yakub, kuondoa kesi mahakamani. Rashid alikuwa amemshtaki Sonko kwa tuhuma za kumshambulia, kukataa kukamatwa na polisi na hata kutumia lugha chafu mwezi jana alipokamatwa Voi kufuatia amri ya ofisi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Maafisa wa usalama walipiga doria ndani na nje ya mahakama. Kilichojiri mahakamani kuhusu kesi dhidi ya Sonko kiliwafurahisha waliofika, ambao sasa wanatarajia Gavana Sonko amepunguziwa mzigo.
Peleka baba, tunasimama na wewe.
Gavana Mike Mbuvi Sonko ameshusha pumzi, lakini bado anasubiri kauli ya mwisho katika mahakama ya Voi, kaunti ya Taita Taveta.